Pete ya bibi harusi. Ya bibi harusi. Okay. William Nicholas Limon, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike Faustina ukisema maneno hayo. Mgeukie. Nyanyua mkono hivi juu kabisa. Pokea pete hii. Faustina, pokea pete hii.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Nyanyua mkono. Wengine hampigi vigelegele. Faustina ameolewa, ana pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William, mume wako mtarajiwa, kuanzia leo, ukisema maneno haya. Nyanyua kidole, mgeukie, mgeukie. Amina. Nyanyua, nyanyua kidole, nyanyua mkono. He. Tunataka kuona mkono wako. Nyanyua. Ehe. Mrefu sana eti. Ni wa kwako tu. Umemchagua mwenyewe. Ehe. Sema maneno hayo. Sema sana.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
William ameoa leo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, wanasema alichokiunganisha Mungu basi ni ngumu binadamu kukitenganisha. Tayari kabisa sasa Nandy pamoja na Billnass ni mke na mume wa halali, tena kwa ushahidi wa pande zote mbili, upande wa Nandy, upande wa Billnass, marafiki, jamaa, wazazi, wote kwa pamoja wameshuhudia Nandy na Billnass wakifunga ndoa takatifu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza tukasema hawa ni Mr. and Mrs. Nandy. Global TV tunawatakia sana maisha mazuri ya ndoa yao, wakaishi vizuri, basi wawe mfano bora kwa mastaa wenzao, na kwa vile wao ni kioo cha jamii, basi kile kioo chao kisichafuke, ndoa yao iishi na wazae matunda mema. Mchungaji Anthony Kagia ndio amewafungisha ndoa master hawa.
Ahadi ya ndoa yenu ikianza na bwana harusi.
Mimi William Nicholas Lyimo nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya ukweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Moyo.
Mimi Faustina Charles Mfinanga nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Nicholas Lyimo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu, hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.